Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Anatakiwa afanye tena ngoma na H Baba ili arudi. Tofauti na hapo anaenda na maji.
Unasema?
Anatakiwa Nyadundo afanye ngoma mpya na H Baba ili arudi vizuri. Bila hivyo hawezi tena kurudi.
Uko tayari kufanya naye kazi tena?
Anilipe kwanza kuhusu Attitude. Mimi si nimrudisha kwenye Attitude. Attitude si ndio yenye rekodi bora. Ana rekodi gani kali zaidi ya Attitude? Tuongee ukweli, baada ya kutoka kule. Ana ngoma gani kali iliyovunja rekodi ya Attitude? Tuongee tu uhalisia.
Hiti.
Wewe ngoma kubwa mpaka mwenyewe akaionea wivu. Yaani wewe mwenyewe wimbo wa watu alafu wewe mwenyewe tena unauonea wivu. Ulishawahi kuona hicho kitu?
Okay. Sawa. Miongoni mwa wasanii ambao wamenufaika pale kwa Diamond Platnumz na ambao wanajua siri zote za Diamond Platnumz ni Harmonize, kwamba Harmonize anaongea haya yote kwa sababu
Anajua siri gani? Hajui siri. Nakataa. Nyadundo amjui Diamond. Diamond anayemjua ni Mama Nasibu. Ndio mama yake. Hamjui, hamjui wala hamjui na hamjui na hamjui tena.
yani njia zote za Diamond Platnumz ni kwamba Harmonize anajua njia zote za Diamond Platnumz za muziki.
Hakuna njia. Njia Diamond anayejua Mama Dangote. Mama mtu kahangaika na mwanae. Huyo kaja kakurupuka kaja. Wewe umesahau kwamba yeye ndiye anafungua gate Diamond sasa, ndiye anaingia ndani. Umesahau? Mnasahau yeye ndiye anasafisha swimming pool ya Diamond. Mnasahau yeye ndiye anafagia pale. Mmesahau yote sasa hivi. Mmesahau oni ikipigwa mtu wa kwanza kufungua gate ni yeye. Leo unataka kumsema bosi wako vibaya? Ulikuwa unamfungulia gate? Unamsafishia viatu?
Ligi
Unamwamkia. Unapiga magoti. Picha yako ya kwanza ambayo watu wote waliona, we umemkimbilia Nasibu akiwa na mabodyguard. Umevaaje kwanza? Hebu kajiangalie kwanza ile picha umevaaje? Acha maneno.
ile picha miaka ile jamaa anampa mkono.
Ache maneno bwana, ache maneno. Aache maneno, afanye kazi tu ya muziki. Kushindana na Diamond hawezi. Yule ni Simba, lile limeshindikana lile jamaa.
Kwamba jamaa anafanya kazi wanakula wengine.
Mimi nakupa siri. Unajua Diamond alipo sasa hivi?
Unaona kama yuko London hivi.
Sasa nakupa tu siri. Kama kuna mtu anataka kufa bora afe mapema. Kama kuna mtu ana wivu bora tu ajinyonge mapema. Dude linaokuja la Diamond.
Gani tena?
Diamond anachokifanya huko aliko. Hey, anazunguka tu sasa hivi.
Mzee,
Anazunguka tu London, si US, si wapi wapi wapi. Yuko tu. Anafanya makolabo makubwa makubwa tu.
kwani ngoja kwanza.
Mimi sina cha kuzungumza.
Ngoja kwanza H Baba.
Mimi sina cha kuzungumza. Mimi sina cha kuzungumza.
Tuliona Diamond Platnumz alienda London mwaka jana, aliishia kupiga picha na kina Snoop Dogg, wakina DJ nani wale.
Ile ni US. Marekani. Ile ni Marekani. Na uzuri wa Snoop Dogg Dogg anamkubali sana Diamond Platnumz.
Wewe aliishia kupiga picha.
Sio kupiga picha. Snoop Dogg Dogg alimuita Diamond, alimpa mwaliko kwake.
So Snoop Dogg yani so kwamba Diamond Platnumz aliomba picha kwa Snoop.
No, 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 no. Snoop Dogg Dogg huwezi kupiga naye picha tu. Hawezi. Hapana, Snoop Dogg Dogg alimpa mwaliko Diamond Platnumz nyumbani.
Kwamba bro naomba ni trend.
Tufanye meeting kidogo kwa sababu Snoop Dogg Dogg alikuwa anajua East Africa hafahamiki. Diamond akamwambia wewe ni mtu mkubwa. Unajua ukiwa kule hujui kama huku unafanya vizuri. Yaani huo mfano ni kama sisi tunapotoa ngoma. Aliyoko Marekani anaweza kuambia ngoma yako inafanya vizuri huko, lakini wakikaa kimya huwezi ukajua. Kwa Snoop alimtumia Diamond kwa sababu ya East Africa.
Snoop Dogg anamfahamu Diamond Platnumz?
Anamjua sana, rafiki yake mkubwa PDD, rafiki yake Diamond, Snoop Dogg Dogg, au watu wakina Alicia Keys, wakina Kanye West, ni Diamond Platnumz wote Simba.
Sio nani kwamba Diamond Platnumz ndo anajikomba komba kwao?
Huwezi kujikomba kwa mtu maarufu kwa sababu mtu maarufu hata time ya kukupa kuzungumza naye hana. Hata Diamond mwenyewe kumpata hapa shida. Wewe niambie maamusho umemhoji Diamond lini?
Kwanza sijawahi kumhoji.
Sasa wewe jiulize huyo ni Diamond. Yes, Snoop Dogg Dogg. Sasa hapo ndio jiulize sasa mwamba wale ni wanaye tu kila siku.
Sasa tuambie
Yani kama mimi nilivyo na Diamond Platnumz Simba, ndio kama jinsi tu ilivyo tu kwake yeye. Ni kama mimi nilivyo sasa na ukaribu na Kanye West. Ni mshikaji wangu.
Kanye West.
Mshikaji wangu. Kama mimi nilivyo na ukaribu na Kanye West, ni mshikaji wangu. Na ni kitambo mshikaji wangu.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni kwamba yeye amebahatika kuwa na ukaribu na wasanii wengi. Mimi sina wasanii wengi kwenye ukaribu huo. Ila Kanye West ni msanii ambaye nilikuwa namkubali afu baadaye akaja kuwa mshikaji wangu tena wa muda sana.
Tuzungumzie hiyo hapa. Sasa hivi umeniambia kwamba Diamond yuko London na kuna Dude
Sio yuko London, yuko nje ya nchi, lakini sijui yuko nchi gani.
Mambo ya Mbosso Marekani, kwamba show ya Mbosso ilibuma Marekani.
Haiwezi kubuma show ya Mbosso. Mbosso kafanya vizuri sana. Kwanza jiulize, Mbosso yuko peke yake na amejaza watu. Show za Orlando ziko vile.
Lakini mbona kule sasa sawa ukiangalia
Ile sio festival, ile sio festival, ile ni show. Show na festival ni tofauti.
lakini kamera zilikuwa zinamulika tu pale mbele, tulitaka tuone kule back.
Sio kumulika mbele, ndio show za Ulaya zilivyo. Festival ndo zinakuwa na watu wengi kwa sababu ile ni festival uwanjani au hall moja kubwa sana. Ile ni show ya kawaida tu ambazo wanafanya wasanii wote kutoka Afrika. Hivyo hivyo wanavyofanya Mbosso ndo wanafanya. Hivyo hivyo alivyojaza Mbosso, tena kajaza. Mbona Nyadundo alikuwa anapigwa za uso?
Konde Boy.
Sijui ndio unamuita nani? Mimi simjui. Nyadundo mimi namjua. Alikuwa anapigwa za uso. Kwa nini? Show zilikuwa mbaya, watu 30, watu 20. Sasa Mbosso anapata watu wengi kabisa. Mbosso anajaza. Alafu jiulize, Mbosso ni mwanamuziki ambaye hana muda mrefu kwenye kutoka show za yeye peke yake kwenda nje. Na no msaada wa Diamond, ni Mbosso mwenyewe kaenda. Hebu jamani tumpongeze kwa alichokifanya.
Lakini kwamba
Pongezi kwake na pongezi kwa DMK ambaye ni promoter mkubwa sana state. Kwa DMK Global, big up sana kwa unachokifanya na ulichokifanya. Mbosso kafanya vizuri. Mimi natoa respect kwa Mbosso na alichokifanya. Watu ni wengi, kapiga nyomi na anaendelea kuiwakilisha WCB vyema.
hatujawahi kumuona Mbosso akiandaliwa show ya peke yake hapa Tanzania, labda aende Arusha, Mwanza, Kigoma. Mbosso hajawahi kuandaliwa show. Unadhani kwa nini Diamond Platnumz hajawahi kumwandalia Mbosso show ya kujitegemea?
Mbosso sikafanya show juzi Zanzibar, kajaza watu wengi sana.
Ile ilikuwa si promo, ile sio show, ile ilikuwa ni promo ya EP yake.
Juzi show katoka kupiga Zanzibar, ndo katoka ndo kaenda nje. Ndo kaenda Marekani. Kajaza watu ndugu, kufikia saa 8 tiketi zishaisha.
Mbosso kafikia level za kwenda kupiga show London, US.
Mbosso sio London, US ndo yupo. Kabla ajaenda US amepiga show Zanzibar, kajaza sana watu Mbosso. Kavunja rekodi baada ya Diamond kafuata yeye. Kavunja rekodi, kapata watu wengi. Yaani ilikuwa ni 75% wazungu, 25% wabongo. Wewe unamjua Mbosso kani wewe?
Baba
Nao 25%, 20% watoto wa Kiarabu chotara, chotara, ngozi yangu mimi ndo alikuwa 5%. Mbosso kavunja rekodi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa Mbosso na ni historia kubwa kwake. Leo Mbosso anatua Marekani State, anafanya show peke yake. Ni heshima kwa Mbosso. Heshima kubwa sana kwa Mbosso. Mimi nampa big up sababu kathubutu na ameweza na amejaribu, na promoter aliyempeleka Mbosso anajua kama angekuwa afanyi vizuri sangerudishwa. Ndugu yako Nyadundo nakupa leo tena, ataondoka mwezi wa 4 au wa 5. Akienda state ujue anafanya show za bure, sababu kipindi alichokwenda alimuingiza jamaa hasara. Jamaa alipata hasara sana, pigwa hasara, hasara hajawahi kukutana nayo. Kwa hiyo sasa hivi akienda aenda kulipa madeni yale ya nyuma, sababu mwamba alipata hasara. Kwa aenda kufanya show za bure. Na ni mshauri tu, ukienda safari usiweke usumbufu kwenye nchi za watu. Unakuwaga msumbufu kwa mapromota, unataka wewe unavyotaka, unasumbua mapromota. Nyadundo, utulie. Ni muda wa kutangaza nchi yetu, ni muda wa kutangaza Kiswahili na ni muda wa kutangaza nchi yetu. Punguza maneno, punguza mbwembwe. Msanii ni kioo cha jamii, Kiswahili ndio jadi yako. Kuza lugha ya Kiswahili iweze kukua. Mjerumani anazungumza Kiswahili, uona shoboka shoboka. Punguza shobo, shobo dundo, mchuzi kidogo, mboga nyingi.
Sawa, H Baba, tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa uzungumze neno moja tu kwa mashabiki zako, lakini pia mashabiki wa harakati zako za mziki wa Bongo Flava Tanzania.
Mimi kwanza nimshukuru Diamond Platnumz Simba. Mimi ni balozi wa Safbet, ni balozi wa Magic Builders na naenda kuwa balozi wa kampuni zingine. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Diamond anatuweka karibu na watu. Diamond ni mtu pekee ambaye anatupa fursa vijana na anatupa channel na njia zingine tena za kufanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu. Mashabiki zangu watulie, kuna goma linakuja H Baba, kuna goma linakuja H Baba, watulie tu, goma jipya, achana na hatua kwa hatua. Kuna ngoma inakuja H Baba nyingine, na pia wasijisaulishe, kuna goma la H Baba na Diamond Platnumz Simba liko mbioni na lishakamilika muda mrefu sana. Watulie tu, stay tuned, mambo mazuri yanakuja.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, bila shaka umesikia madini ya H Baba kaka yetu bwana, kazungumza vitu vingi sana kuhusu harakati ambazo alizifanya jana mwanamuziki Harmonize. Wengi mliona.
Nyadundo.
Bwana H Baba, tunashukuru sana.
Sema Nyadundo.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.